Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo siku ya leo majira ya saa 3 asubuhi kikosi cha Simba kiliweza kuondoka katika ardhi ya Tanzania na kuelekewa visiwani Zanzibar, ambapo Simba wanakwenda kwa sababu wanakwenda kujiandaa na mashindano yale ya Mapinduzi Cup, ambapo ifahamike Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo kwa sasa inafanya poa sana katika nchi ya Tanzania. Ikumbukwe katika mwaka 2021 Simba katika Mapinduzi Cup waliweza kumaliza nafasi ya pili mara baada ya kufungwa na klabu ya soka ya Yanga katika mikwaju ya penati. Na siku ya leo kikosichasimba kimeweza kuondoka kamili kikiwa na wachezaji wake wote kasoro wachezaji wanne. Hapa tukienda kumuongelea Bernard Morrison, Aishi Manula, Joash Onyango pamoja na Peter Banda ambaye kwa sasa yupo katika majukumu ya timu ya taifa ya Malawi, ambapo Peter Banda sasa hivi anajiandaa kwa ajili ya kwenda kuitumikia Malawi kule katika mashindano haya ya AFCON. Lakini kwa upande mwingine ifahamike wachezaji wengine wa Simba wapo kamili kwa ajili ya kwenda kujiandaa katika mashindano haya. Ukiangalia wote wameweza kusafiri, na habari njema ni kwamba Tadeo Lwanga, kiungo mkabaji kutoka katika nchi ya Uganda, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuambatana na jopo la wachezaji wa Simba ambao wameelekea katika visiwa vya Zanzibar. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Simba siku ya leo kuwatambulisha wachezaji wawili. Hapa tunaenda kumwongelea kiungo fundi, kiungo mchezeshaji kutoka katika nchi ya Sudani, Sharaf Eldin Shiboub, ambapo siku ya leo Simba wameweza kumtambulisha mchezaji huyu kama miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kujaribiwa katika mashindano ya Zanzibar kule Mapinduzi. Lakini vile vile Simba wameweza kumtambulisha winga machachari Muokoro Chieki Tenena, huyu kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Unajua kabisa Ivory Coast ni miongoni mwa nchi ambazo zinafanya vizuri sana katika bara hili la Afrika katika swala la michezo. Kwa hiyo Simba watakwenda kumwangalia winga huyu machachari, kama atafaa basi wataweza kumsajili na kumwandaa kwa ajili ya kushiriki mashindano makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini habari njema ni kwamba kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba kwa sasa imeweza kumtambulisha afisa habari mpya anayefahamika kwa jina la Ahmed Ally. Mara baada ya Ahmed Ally kutangazwa kuwa afisa habari siku ya leo, tunaona ameweza kuzitangaza jezi mpya za klabu ya soka Simba, ambapo vile vile Simba siku ya leo ameweza kutambulisha jezi mpya, jezi ambazo zitakwenda kutumiwa katika mashindano ya kombe la shirikisho nchini Tanzania almaarufu kwa FA ama Azam Federation Cup. Bila kusahau Simba wameweza kutangaza jezi ambazo zitakwenda kutumiwa katika hili kombe la Mapinduzi Cup kule Zanzibar. Lakini kwa upande mwingine afisa habari mpya wa Simba mara baada ya kutambulishwa kwa upande wake ameweza kusema hivi: ni ndoto ya kila mtu kufanya kazi kwenye sehemu ambayo itamfanikisha kufikia malengo yake. Nimefurahi kujiunga na mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Niwaambie wana Simba kuwa mmepata mtu, niko hapa kuwatumikia, nitafanya kile ambacho mnakitaka nyinyi na sio kingine, ni kuwapa furaha. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa afisa habari mpya na mawasiliano ndani ya klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally. Lakini habari njema ni kwamba mara baada ya kikosi kuwasili katika visiwa vya Zanzibar siku ya leo kimeweza kufanya mazoezi kwa mara ya kwanza, na ukiangalia kiungo mpya wa klabu ya soka ya Simba Sharaf Eldin Shiboub kama inavyoonekana katika video yetu akiuchezea mpira kwa madoido. Tunajua ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua sana kuuchezea mpira. Siku ya leo ameweza kufanya mazoezi kwa mara ya kwanza akiwa na uzi wa klabu ya soka ya Simba. Lakini kumbukwe Sharaf Eldin Shiboub pamoja na mchezaji winga Muokoro Chieki Tenena wamekuja kufanya majaribio katika kikosi cha Simba. Iwapo watafanikiwa, basi wataweza kuachwa sehemu ya kikosi cha Simba, na kwa bara baada ya kufanikiwa Simba wataangalia wachezaji wengine wawapunguze. Lakini habari njema ni kwamba kikosichasimba kipo Zanzibar kwa sasa kinajiandaa na mchezo siku ya Jumatano, ambapo Simba watashuka dimbani kwa mara ya kwanza kucheza kombe la Mapinduzi Cup wakiwa na wachezaji wapya, wakiwa na kocha mpya Pablo Franco Martin. Na malengo ya Simba kwa sasa, kila kombe ambalo watashiriki basi watakwenda kulichukua. Ukiangalia kombe hili Yanga waliweza kulichukua msimu uliopita, kwa hiyo Simba nao ni nafasi yao kwa upande wao kutaka kulichukua kombe hili la Mapinduzi Cup. Bwana, ndio hivyo, mnyama ameanza mawindo yake na sasa ameweza kuwatambulisha wachezaji wake ambao atakwenda kuwatumia, lakini mpaka sasa kuna picha ina trend ikimuonyesha mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba ambaye amebeba mabegi, amevaa barakoa na mpaka sasa sura yake haijajulikana, wengi wakidhani kwamba ni Clatous Chama the Triple C, mwamba wa Lusaka. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa upande wako, unatamani kumuona mchezaji gani akitambulishwa katika kikosi cha Simba kwa mara ya kwanza? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.